Swali la kwake Esther la pili anasema hajawahi kukutana na fungu linaloelekeza kusali rozari. Anaomba umsomee mafungu kutoka kwenye Biblia, maana yeye anasema kutoka kwenye Biblia, lisilotoka kwa Mungu latoka kwa yule mwovu.
Rozari Takatifu. Rozari Takatifu, ni kweli kuna upotofu wa maelezo na hata kuelewa. Rozari Takatifu msingi wake ni huu: kutafakari jinsi Bwana wetu Yesu Kristu alivyotukomboa sisi binadamu. Ndio msingi wa rozari, sio kumtafakari Bikira Maria, au si kwamba msingi wake ni Bikira Maria. Msingi wa Rozari Takatifu ni tafakuri ya jinsi Bwana wetu Yesu Kristu alivyokomboa ulimwengu, alivyokomboa watu. Na hii utaona kwa kila aina ya rozari. Ukichukua kwa mfano rozari ya furaha, ni aina fulani ya rozari katika aina nne. Kuna rozari ya furaha, rozari ya mwanga, rozari ya uchungu na rozari ya utukufu. Chukua aina yoyote katika hizo, utaona msingi wake ni kumtafakari Bwana wetu Yesu Kristo na damu, sio jinsi ya Bikira Maria alivyomfuata au Bikira Maria fanya. Ni Yesu Kristu alivyotukomboa sisi binadamu. Tuchukue rozari ya furaha. Rozari ya furaha ina mafumbo manne, mafumbo matano. Haya mafumbo matano tunaita matendo. Tendo la kwanza, tendo la pili, tendo la tatu, tendo la nne na tendo la tano. Tendo la kwanza katika rozari ya furaha ni Bikira Maria anapashwa habari kuwa mama wa Mungu, kwamba Bikira Maria atamzaa Mungu. Hivi tafakari yetu ni jinsi Mungu anavyokuwa binadamu, ndio msingi wa tendo hili. Mungu anakuwa binadamu, ni fumbo kubwa sana hilo. Muumba kuwa kiumbe ni tendo ambalo ukitafakari utafikia kikomo chake. Hivi Yesu Mungu anakuwa binadamu, anakuwa mtu kama wewe na mimi. Ndio tafakari ya tendo hili la kwanza. Sio Bikira Maria anapata mimba. Mungu anakuwa mtu. Tendo la ajabu sana hilo. Unachukua tendo la pili, Bikira Maria anakwenda kumtembelea Elizabeti. Lengo hapa sio Bikira Maria kumtembelea Elizabeti. Lengo ni kwamba huyu Mungu anakwenda kutangazwa. Mungu habanwi. Mungu kama kwa wewe naye Mungu utamtangaza, kama huna utamtangaza. Ni Bikira Maria baada ya kupata mimba hakuweza kukaa Nazareti, lazima akamtangaze. Kutangazwa kwa Yesu kwamba Mungu amefika hapa duniani, kwamba Mungu anakuwa binadamu, ni habari njema ya kutangazwa hiyo. Mungu sasa kafika, yuko kati ya watu. Na hii inatokea kule katika Yuda, milima ya Yuda. Yule Elizabeti anatambua kwamba kweli huyu ni mama wa Mungu. Nimekujaje mwana wa Mungu, mama wa Mungu anakuja kwangu, nitakuwa mimi nije kwako. Na ishara inapatikana kwamba Yohane Mbatizaji yuko katika mimba, katika ndani ya tumbo la Elizabeti, anaruka kwa furaha, Mungu amefika, yu kati yetu.
Anarukaruka kitoto kichanga katika ndani ya tumbo la Elizabeth. Habari ya furaha, Mungu yu kati yetu. Ndio tendo la pili hilo. Mungu yu kati ya watu. Tunatafakari hilo. Ukichukua tendo la tatu, unamwona Bikira Maria anamzaa Yesu. Ni kwamba Mungu sasa keshazaliwa kati ya watu, yu kati yetu. Hatuwezi kulielewa tendo hilo kwamba Mungu kazaliwa kama mtoto mdogo, yupo kati ya watu. Kulitafakari si rahisi, lakini ndio hiyo, kiini chake ni hicho, Mungu yu katika watu, amezaliwa. Ukichukua tendo la nne ni kwamba utamwona kwamba kumbe we binadamu unatakiwa uwe kwanza kumpa kipaumbele Mungu katika lolote unalofanya. Mungu kwanza, alafu mengine wewe. Hivi inaonekana Yesu kwanza katika nyumba ya Bwana, anabaki kule katika nyumba ya Bwana kuliko kurudi Nazareti, kwa sababu kwanza anamtumikia Mungu halafu wengine. Hivi unaona hapa mfano anatuonyesha Yesu katika maisha yetu ya binadamu. Tumweke Mungu kwanza kwa kila jambo, kabla kufanya jambo jingine lolote, mfikirie kwanza Mungu na tekeleza kadri ya mapenzi yake. Ukiona tendo la tano ni kwamba anakutwa hekaluni. Kumkuta hekaluni ni katika maana wewe daima uwe tayari kutekeleza wajibu wako wakati wowote na popote ulipo. Mungu kwanza kabla jambo jingine lolote, na hapo ndio utakuwa unatimiza wajibu wako vizuri. Hamkujua kwamba ilipasa niwe katika nyumba ya baba yangu. Wewe unachofanya katika kufanya mambo yako, unafanya vipi katika maisha yako? Unaanza kwanza kutafuta mambo ya ulimwengu huu au Mungu kwanza na mengine yote atafuata baadaye? Mungu anatuonyesha namna ya kumtafakari, namna ya kumfuata. Nenda kwa Yesu Kristu katika rozari ya furaha na angalia tendo hadi tendo jinsi inapaswa kufanya ili tupate wokovu tunaotarajia.
Naam, bila shaka elimu hii inatakiwa kumfikia kwa karibu zaidi mwamini aweze kufahamu anapoyatamka yale matendo wakati wa kusali rozari, aelewe kwamba yanamaanisha nini. Vinginevyo ataona matendo yote ni kwa ajili ya kumtukuza Bikira Maria tu, kwa sababu ndiye anayetajwa zaidi.
Ni kweli, na ndio maana mara nyingi sana mimi ninapotafakari kuhusu rozari huwa nawaelekeza watu, jamani, rozari msingi wake ni Yesu Kristu, sio Bikira Maria. Yesu Kristu kama mkombozi wetu, na tumwige yeye namna alivyotukomboa, tumfuate ili na sisi tupate wokovu huo aliyetuletea. Na ndio maana katika Injili utaona ndio msingi wa rozari hiyo, ma quotation zote au nukuu zote zinazopatikana zinamhusu Yesu. Chukua toka rozari ya furaha, nenda rozari ya mwanga, nenda rozari ya uchungu, nenda rozari ya utukufu. Nukuu zote ambazo wazipata katika Biblia zinamhusu Yesu. Utamwona Yesu anabatizwa katika mto Jordan. Utamwona Yesu anafanya muujiza wake wa kwanza katika harusi ya Kana. Utamwona Yesu anaanza kuhubiri katika kuhusu toba ili tupate wokovu. Unamwona Yesu anang'aa sura mlima Tabor, ni Yesu. Unamwona Yesu anaweka Ekaristi Takatifu. Hakuna la Bikira Maria, hakuna la mtakatifu nani, ni Yesu mkombozi wetu. Tumfuate yeye, anayetupa mfano namna ya kuishi, ya kutenda ili tupate wokovu.
Kwa maana hiyo tunaweza kumjibu huyu msikilizaji wetu kwamba haijaandikwa kwenye Biblia kwamba tusali rozari, lakini kwenye Biblia ni kwamba rozari imetafsiri Injili.
Ni sawa kabisa kwamba kitaka ungene hata aliyetunga Injili, aliyetunga hiyo rozari, lengo lake alitaka kufanya muktasari wa Injili zote nne katika kusali rozari tatu. Lilikuwa lengo la kwanza hilo, kwa sababu ukiangalia Agano la Kale, ukitafuta muktasari wake, nenda kasome Zaburi 150. Zaburi 150 ni muktasari wa Biblia yote ya Agano la Kale. Soma ile vizuri, utaelewa toka mwanzo mpaka kitabu cha Malaki kwa kusoma vizuri Zaburi 150. Mtunga rozari alitaka na yeye kwa kusali rozari utakuwa umefanya muktasari wa agano lote la Agano lote Jipya. Na Agano Jipya unalipata katika muktasari wa Injili nne. Na hivyo ukisoma rozari ya furaha ama ukisali rozari ya furaha, rozari ya uchungu na rozari ya utukufu, utapata muktasari wa Injili zote nne, na hivyo unapata muktasari wa Agano lote Jipya. Ndio ilikuwa lengo kubwa hilo. Ukitaka kupata muktasari wa Agano Jipya, nenda kasali rozari hayo mafungu au mafumbo matatu, yani mafumbo ya furaha, mafumbo ya uchungu na mafumbo ya utukufu. Ndio ilikuwa lengo lake kubwa. Lakini baadaye ikagundulika kwamba pamoja na hayo kulikuwa na kasoro moja kubwa, kwamba katika rozari mnamtafakari Yesu Kristo mkombozi, lakini mmeacha kumtafakari matendo yake makuu yale aliyoyafanya wazi wazi mbele za watu. Ndio ikawa yayo mafumbo ya mwanga ambaye alianzisha Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, kwamba kumekuwa na kasoro kubwa sana, pengo kubwa sana kati ya kazi ya Yesu na maisha yake, na kutokana na yale aliyoyafanya, ndio wakaweka hiyo rozari ya mwanga, matendo ya wazi kabisa aliyofanya Yesu kuonyesha kwamba yeye kweli ni mkombozi wetu.
Ya mwanga.
Ndio maana akaweka tena mafumbo hayo manne au mafumbo ya rozari ya nne, ambayo rozari ya mwanga ina matendo matano, lakini yenye kuhusu aliyofanya Yesu katika maisha yake. Ila lengo lilikuwa hilo, na ndio maana kila mara nasema unaposali rozari unamtafakari Yesu, sio Bikira Maria. Swali walikuwa wanauliza watu, kwa nini sasa Salamu Maria nyingi sana?
Manake mimi pia kichwani nilikuwa nina swali jingine. Kwa nini Legio ya Maria wanasali zaidi rozari na si wale wa moyo mtakatifu wa Yesu?
Ngoja. Sasa tuone kwanza swali hili, kwa nini Salamu Maria nyingi? Salamu Maria nyingi ni kwa sababu Bikira Maria, utake usitake, ni wa kwanza na wa mwisho aliyefaulu kumtafakari Yesu Kristo tangu kuja kwake hapa duniani hadi anaondoka. Hakuna aliyemtafakari vizuri sana kuliko Bikira Maria. Mwone anampata mimba na kaa naye miezi 9 tumboni mwake. Mungu Na yeye hajabadilika. Bikira Maria yuko vile vile, anamzaa, abadiliki. Bikira Maria anapata tabu ile ile, lazima akimbie, amkimbize mpaka Misri. Anajua mnambeba Mungu hapa na namtafakari Mungu hapa. Hakuna aliyefaulu kumtafakari katika maisha yake Bikira Maria, kumtafakari Yesu kama Mungu mtu aliyetukomboa kama yeye. Na ndio maana tunamuomba atusaidie na sisi kufanya tafakuri inayofaa kwa ajili ya wokovu wetu, jinsi yeye alivyofaulu mpaka amepata wokovu huo. Ndio maana ya Salamu Maria zile, si kwa sababu ya kumheshimu yeye au ya kumwabudu ama kutoa heshima ya pekee kwa katika rozari. Hapana, ni yeye kumwomba kwa namna ya pekee atusaidie na sisi kufanya tafakuri inavyotakiwa ili tuweze kufaulu. Sasa unaponaambia kwamba Moyo Mtakatifu wa Yesu hawasali rozari vizuri zaidi kuliko hata Legio Maria, ni kwamba Legio Maria ni jeshi ambalo la Maria kumfuata aliyefaulu kuweza kumtafakuri vizuri, kama na yeye atatusaidia tufanye pia tafakuri nzuri kama alifanya Bikira Maria. Ndio hiyo jeshi lake lo, kwa sababu yeye ndiye alifanya vizuri zaidi. Wale Moyo Mtakatifu wa Yesu ni hasa upendo wa kazi zake za Yesu Kristu katika harakati ya kutukomboa, lakini katika kutafakuri lazima tuende kwa Bikira Maria atusaidie, na hao ndio Legio Maria walichagua kumkimbilia Bikira Maria awasaidie kumtafakuri vizuri.
Hapo tunaelewana, na ninaamini rafiki yetu Esther kutoka Vingunguti utakuwa umeelewa, na sasa hutakuwa na mashaka na Rozari Takatifu, na utajitahidi kuisali ukiamini kwamba unaitafakari vizuri kabisa Injili, kuanzia Injili ya kwanza mpaka ya nne.